Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu. Mwambie Bwana asante. Hauna maneno ya kusema, mwambie Bwana ninakushukuru. Huna neno la kuweza kulitamka, lakini mwambie Mungu ni wewe tu. Mwambie ni wewe, mwambie ni wewe tu.
Mwambie ni wewe tu.
Tafakari Mungu na ukuu wake.
Ukuu wake.
Jehova
Jehova.
Rabandarabaseke.
Rabandarabaseke.
Ni wewe Mungu, ukakutane Bwana.
Ni wewe Mungu. Ukakutane Bwana.
Pokea shukurani zetu,
Pokea shukurani zetu.
pokea shukurani zetu, pokea shukurani.
Pokea shukurani zetu. Pokea shukurani.
Jesus, Jesus, we are here to worship.
Jesus. Jesus. We are here to worship.
Oh, thank you, Lord.
Oh, thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
I give you glory.
I give you glory.
I give you praise and honor to you, Lord.
I give you praise and honor to you.
I give you glory, Father.
I give you glory, Father.
You're worthy to be praised.
You're worthy to be praised.
You're worthy to be glorified.
You're worthy to be glorified.
There is no one like you, Jesus.
There is no one like you.
There is no one like you, Father God.
There is no one like you, Father God.
Oh, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu ambaye uko wewe ni yule yule jana na leo na hata milele.
Oh, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu ambaye uko wewe ni yule yule jana na leo na hata milele.
Hubadiliki, hubadiliki Bwana, hujabadilika na hautabadilika.
Hubadiliki, hubadiliki Bwana, hujabadilika na hautabadilika.
Mungu uinuliwe.
Mungu uinuliwe.
Ninakupa sifa na utukufu.
Ninakupa sifa na utukufu.
Pokea Bwana, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Pokea Bwana, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Oh, ribasekere baba baba.
Oh, ribasekere baba.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Hebu naomba tusikilizane watu wa Mungu, naomba tusikilizane.
Hebu naomba tusikilizane watu wa Mungu, naomba tusikilizane.
Oh, naomba tusikilizane.
Oh, naomba tusikilizane.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane watu wa Mungu.
Naomba tusikilizane.
Wakati naendelea kumshukuru Mungu, nasikia kuna mama mmoja ambaye alikuwa amekata tamaa. Kuna mtu ambaye umekata tamaa, umefikia kipindi ambacho cha kusema kwamba basi tena nitaendelea kuishi namna hii, lakini yamkini inawezekana ni ugonjwa, yamkini imekuwa ni kama kilema cha maisha, yamkini ni kwamba umefikia katika mahali ambapo umetengwa na watu. Lakini leo hii nataka nikwambie kwamba hebu wakati huu fungua moyo wako sasa. Naenda kuomba furaha ikaingie ndani ya moyo wako sasa. Hebu anza kumshukuru tu Mungu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Halafu ushike jaribu lako, kamata jaribu lako. Kama unaumwa mgongo, hebu shika mgongo wako mahali pale. Na kupatia hii ni neno la kinabii kwamba unaenda kupona. Ukinaposhika mgongo mahali pale unapoumwa na mahali ambapo unapoumia, mwambie Mungu ninakushukuru kwa jaribu hili. Kamata mahali ambapo unasumbuliwa, mwambie Mungu ninasema asante. Utaona nguvu ya Mungu inaenda kushuka mahali pale. Nguvu ya Mungu inaenda kukufikia mahali pale. Baba, ninasema asante kwa mama huyu, asante kwa jinsi ya maumivu aliyonayo. Baba, asante kwa jaribu alilonalo kwa miaka mingi. Asante kwa jinsi wewe umekuwa pamoja naye. Baba, ninakushukuru kwa muda ambao umekuwa naye kwenye kitanda kile. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya baba huyu umekuwa naye kwenye wheelchair. Mungu, ninasema asante kwa ajili ya baba huyu ambaye amekaa kwenye wheelchair for so many years, for so many years. Lord God, I give you glory and I thank you, Jesus. Lord, your presence, your presence, your presence, you're going to touch, oh, your presence. Hebu omba uwepo wa Mungu ushuke. Omba uwepo wa Mungu ushuke. Omba uwepo wa Mungu ushuke. Haina haja ya kukemea ugonjwa wako, haina haja ya kukemea. Unajua kuna watu huwa wanafunguliwa uwepo wa Mungu unaposhuka. Oh, riboseke rebakatakaseke. Baba, katika jina la Yesu, nami naomba uwepo wako sasa. Uwepo wako Baba ukashuke mahali pale katika jina la Yesu Kristo, mahali pale mama yule alipolala. Mungu, naomba uwepo wako sasa. Oh, the presence of your God, the presence of God, the presence of God. Uwepo wako ushuke katika jina la Yesu. Ninaruhusu uwepo wako Baba. Roho wa Mungu shuka. Hebu Roho wa Mungu akashuke mahali pale. Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka. Shuka katika nyumba ile, shuka nyumba ile, shuka katika nyumba ile, shuka kwa mama yule, shuka kwa baba yule, katika jina la Yesu. Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka katika neno la shukrani.
Oh, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako, endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya nyumba yako, endelea kumshukuru Mungu kwa ndoa yako ambayo inaonekana kuvunjika. Endelea kumshukuru Mungu kwa watoto ambao wamekuwa ni walevi, watoto ambao wamekuwa hawana heshima. Endelea kumwambia Bwana, ninakushukuru. Hata kama iweje, Mungu nitakushukuru tu. Ribo sekerebakadababa, katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Yesu, ninakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini. Hebu wote tuseme amen, huku kimshangilia Mungu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, woo! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Yes Lord, we give you praise. We serve the mighty God. We serve Jehovah Jireh in the name of Jesus. Amen, amen. Nasikia uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kuna wakati ambapo Daudi alifanya viroja vingi sana, lakini bado Mungu alikuwa amempenda. Daudi katika mapito yake yote, unakumbuka alimkosea Mungu na hata kulala na mke wa askari wake Uria. Halafu vile vile baada ya kufanya dhambi ya uzinzi akaamua kucommit tena dhambi nyingine ambayo ya kuua, akamuua Uria. Na Mungu aligafirika sana. Yule mtoto ambaye alikuwa amezaliwa na yule mama ambaye ni mke wa mtu, Mungu akasema kwamba huu mtoto hataweza kupona. Mtoto huyo aliugua, na Daudi alimpenda sana yule mtoto. Akaugua yule mtoto. Daudi akaanza kushindana na Mungu. Anasema kwamba hapana, hapa haitakubali, sitakubali. Akaingia kwenye maombi. Daudi akachukua nafasi ya kufunga na kuomba. Maandiko yanasema kwamba Daudi aliamua kuwa anajigaragaza kulala chini kwa siku kama 10 na siku kama 7 kama sikosei. Usiku na mchana alifunga na kuomba. Akawa analala chini ili mbavu ziweze ku feel pain, ili mtoto aweze kupona. Lengo lake lilikuwa mtoto aweze kupona. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa anampenda yule mtoto, ameingia yuko katika hali ya majonzi, anaomba Mungu. Mfanyakazi wake akaja akamwambia kwamba sikiliza mtumishi, akawa anaogopa mtoto kule nyumbani ameshafariki. Wakamwambia kwamba tunashindwa, tutamwambiaje mfalme? Lakini wakajitia moyo na kusema kwamba hebu ngoja tukamweleze mfalme. Wakaenda wakamwambia mfalme kwamba mfalme, mwanao uliyempenda ambaye umekuwa ukifunga na kuomba kwa ajili yake ameaga dunia, ametutoka, hatuko naye tena duniani. Lakini Daudi hakuwa na neno la kusema. Biblia inasema kwamba Daudi aliamua kuenda kuoga kwa sababu alikuwa anakaa amechafuka mavumbi, analala chini. Akaamua kwenda kuoga. Akamshukuru Mungu alipoteza, wakafikiri kwamba atachanganyikiwa, lakini kwa sababu anajua kuna neno la obedience, utiifu, ili kwamba hawezi akaendelea kugombana na Mungu tena, hawezi akaendelea tena, akasema kwamba Bwana ninakutii. Akaenda akaoga Daudi, akajipaka na lotion, yamkini akajipulizia na perfume, akanawili vizuri sana wakati mtoto amekufa. Daudi huyo huyo akaweka kiatu chake huyo, akaenda zake kwenye sinagogi, akaenda kumwabudu Mungu. Maandiko yanasema kwamba akaenda kumwabudu Mungu na kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu ni wewe ni Mungu tu, sitaendelea kuvutana na wewe, nimekubali na nimeruhusu kwamba Bwana kweli bado nitaendelea kukupenda. Daudi alijifunga vizuri kabisa, Na siku hiyo akaamua na kile kifungo, watu wakashangaa, wanasema kwa nini anaamua tena kusitisha? Tunafikiri kwamba angeendelea kufunga kwa sababu mtoto amekufa. Sasa mtoto wakati alikuwa mgonjwa alikuwa amefunga, mtoto amekufa, anaanza kujipaka mafuta na kunawili. Lakini mpango wa Mungu ni tofauti. Mfalme Daudi alikuwa anajua siri ya kudili na Mungu wake. Alikuwa anajua kabisa kujinyenyekesha. Alikuwa na roho ya unyenyekevu halafu na obedience mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu aliweza kusimama naye siku zote, akawa ni mfalme ambaye wa kutumainia sana katika Yerusalemu. Mungu wakati alipokuwa ameleta njaa katika nchi ya Israeli, na wakati amezungumza na nabii Elia, alikuwa ni Elisha, akisema kwamba kutakuwa na njaa kwa miaka 7 katika Israeli na sehemu zote. Neno la shukrani na neno la utiifu ambalo watu walisimama nalo waliweza kusustain. Kumbuka wakati ule ilikuwa ni hali ngumu sana, watu wa Mungu. Unakumbuka wale watu wawili, wanawake wawili wale walipokutana na yule mfalme, wanalia machozi. Mama mmoja analia, anasema, mfalme, simwelewi huyu mama fulani, mama Joshua, simwelewi. Anasema kwa nini? Akasema mimi sitaweza kusikiliza, kama Mungu ameshindwa kusikiliza basi mimi nitakusikiliza nini? Akasema basi sema kitu gani kimetokea. Anasema mama Joshua au mama Magambo, unajua tuliahidiana naye kwamba leo akaniambia tumle mwanangu, tumchemshe, tuyafanye makongolo ya miguu yake vizuri kabisa na tukatekate steki ili tuweze kumla, kwa sababu njaa ilikuwa imetimka vibaya sana. Wakakubali, akamchinja mwanaye, wakamtokota kwenye chungu, katwa katwa makongolo ya nyama ya mtoto, wakala wakashiba. Na walikuwa wamekubaliana kwamba kesho yake waweze kumla na yule mtoto mwingine wa yule mwenzie. Walimwambia kwamba yule mama alikuwa mjanja, akamwambia kwamba unajua nini, ngoja tumle mtoto wako leo, halafu kesho tutamle mwanao. Nani mwanangu, nitakupatia naye, tutamweka kisu, tumchinje, tumle. Baadaye yule mwingine akakataa, akasema, akaanza kumkwepa tu, ahadi zikawa za uongo. Akaanza kulia yule mama, anasema tulikuwa tumekubaliana niweze kumla. Lakini kumbuka, Mungu alikuwa na ahadi na Israeli katika mapito yale. Utaona jinsi Mungu alivyoweza kuisave ile Israeli kupitia kwa wale wakoma wanne tu, wakoma wanne wana miguu yale migutugutu, ile miguu wakiwa wanatembea hawawezi hata kutembea vizuri, wakiwa wamesimama kwenye lango hawajui wafanye nini, njaa imewapiga vibaya sana, hakuna chakula. Wakaanza kujiuliza, wakasema kwamba unajua tufanyeje? Tuende kwa wanani, kwa Washami. Lakini tukienda kwa Washami watatuua na hatujui kama watakuwa na chakula, na tukibaki hapa kwenye lango tutakufa na njaa, hakuna chakula, hakuna. Lakini kwa kipindi hiki cha leo tungesema kwamba Roho wa Mungu akawaongoza. Roho wa Mungu akawaongoza, akawaambia kwamba basi nendeni kwa Washami ambao ni kwa maadui. Oh, haleluya! Eti sitaki nianze tena mahubiri haya, lakini nasema kwamba nataka nikueleze kwa mpango wa Mungu ulivyo unapomsikiliza na kumtii. Wakaondoka pale, wakakubaliana, wakasema basi tukibaki hapa tutakufa na njaa, na tukienda kwa Wamidian na kwa Washami wanaweza wakatukamata wakatuua. Kama wakituteka nyara basi watatulisha, lakini kama ni kufa na tufe, tukienda tukifa na tufe. Wakaamua kusema kwamba twende. Basi wakaanza kupiga kwato zao zile za wakoma wale, wanaondoka, wanaondoka kwa imani, wamekubaliana, Roho wa Mungu anawaongoza, wamekubaliana, wanaondoka. Walipokaribia hawajui nini, wakoma wa watu hawajui nini kimetokea. Jeshi la Washami wote wakatimka mbio sana, kwa sababu waliona ni kishindo kikubwa kinakuja. Wakaona kabisa ni kishindo cha maelfu ya jeshi kubwa, wakajua kwamba oh, Mungu wetu sasa hapa tumekwisha. Yamkini wa Israeli wa Israeli hawa wameamua kuita na wengine na jeshi lingine, wamejikusanya wafalme ili waje watuue. Wakatimka mbio, wakaacha nani kambi zao zote na vyakula vyote wakaviacha, ngamia zao na wanyama na matenti wakayaacha. Walipofika pale wale wakoma hawakukuta hata mtu mmoja.
Wakajipatia cha, wakasema oh, haleluya, Mungu ametenda sasa. Walianza kushambulia, wakaanza kula, lakini wanaogopa, wanasema imekuwaje? Kwa mbona au imekuwa kuwaje hawa watu? Wakasema kwamba hebu tukae tuchukue vitu vingine tukawaeleze mfalme kwamba kuna kitu kimetokea kule. Ni kufupisha tu story kwamba Mungu alikuwa na makusudi. Mungu anaweza akafanya njia pamoja na ugumu unaopitia, akawatumia wale maadui zako kukubariki wewe, kwa akatumia kila jambo lolote ambalo unaona kwamba haliwezekaniki likawa lako, ni msaada wako wewe, na Mungu ataenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Hebu naomba tuweze kusema kwamba Mungu akaweze kuonekana wakati wote. Naenda kusema kwamba Mungu akaweza kujidhihirisha. Yamkini hujamjua Kristo Yesu bado, unapitia vurugu nyingi sana, kuna majaribu ambayo unapitia, unashindwa jinsi ya kujinasua, unamhitaji Yesu. Naomba nikukaribishe jioni ya leo. Au kuna jambo ambalo umelifanya, Roho wa Mungu anazungumza, anasema kwamba tengeneza na yeye kwanza, tengeneza na Mungu wako usiku wa leo. Kama upo, hebu ungana pamoja nami kwa maombi haya, tuombe toba pamoja. Yamkini wewe unaweza ukawa unaniangalia kwenye Facebook Live, hujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha hayo ulionayo huna garanti na Mungu. Hujasaini mkataba na Mungu kwamba nitakuwepo hapa Marekani au nitakuwepo kwenye mji huu au nitakuwepo sehemu fulani kwa mkataba huu, lakini bado Mungu anakuhitaji. Hebu tengeneza maisha ingali bado unapumua, ingali bado uko hai, ingali bado uko mzima. Mwambie Bwana, ninakuja mbele zako. Hebu rudia maneno haya pamoja na mimi. Kama wewe upo, ungependa tuombe pamoja maneno haya, bonyeza *6 ili tuweze kurudia maneno haya pamoja, tuweze kuomba. Bwana Yesu anakuhitaji. Alikufa msalabani. Yamkini kuna dhambi ambayo imetendwa na watoto wako, unataka kuomba toba kwa niaba ya watoto wako. Hebu tuungane pamoja tuombe toba. Watu wengi mmejoin kwenye prayer line, Mungu awabariki sana. Kama upo, bonyeza *6 tuombe pamoja. Sema, Baba Mungu, ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi,
Mimi ni mwenye dhambi,
Mimi ni mwenye dhambi.
ninatubu,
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 nimekutenda dhambi Bwana Yesu,
nimekutenda dhambi Bwana Yesu.
nimekutenda dhambi Bwana Yesu.
na jioni ya leo,
Na jioni ya leo,
Usiku wa leo,
asubuhi ya leo,
asubuhi ya leo,
asubuhi ya leo,
nimetambua kwamba bado unanipenda,
nimetambua kwamba bado unanipenda,
nimetambua kuwa bado
nami nakuja mbele zako,
nami nakuja mbele zako,
nami nakuja mbele zako,
sina mahali pa kwenda.
sina mahali pa kwenda.
sina mahali pa kwenda.
Ninajua ewe Bwana Yesu
Ninajua ewe Bwana Yesu
Ninajua ee Bwana Yesu,
ulipigwa ukasulubiwa pale msalabani,
ulipigwa ukasulubiwa pale msalabani,
ulipigwa ukasulubiwa kule msalabani,
ukafa na ukafufuka siku ya tatu.
ukafa na ukafufuka siku ya tatu.
ukafa na kufufuka siku ya tatu.
Ninakiri kwamba ulifufuka
Ninakiri kwamba ulifufuka
Ninakiri kwamba ulifufuka
na leo hii uko hai.
na leo hii uko hai.
na leo hii uko hai.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninaomba damu yako ya thamani ikanitakase,
ninaomba damu yako ya thamani ikanitakase,
ninaomba damu yako ya thamani
inioshe dhambi zangu zote
inioshe dhambi zangu zote
inioshe dhambi zangu zote
nilizozitenda kwa miaka yote hii.
nilizozitenda kwa miaka yote hii.
nilizozitenda kwa miaka yote.
Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu nisamehe.
Ninatubu kwa niaba ya watoto wangu.
Ninatubu kwa niaba ya watoto wangu.
Ninatubu kwa niaba ya watoto wangu.
Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Bwana Yesu naomba unisamehe.
Bwana Yesu naomba unisamehe.
Ninatubu kwa ajili ya familia yangu.
Ninatubu kwa ajili ya familia yangu.
Ninatubu kwa ajili ya familia yangu.
Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Bwana Yesu naomba unisamehe.
Bwana Yesu naomba,
Na ninatubu kwa ajili ya taifa langu.
Na ninatubu kwa ajili ya taifa langu.
ninatubu kwa ajili ya taifa langu.
Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Bwana Yesu naomba unisamehe.
Bwana Yesu naomba unisamehe.
Unitakase leo hii,
Unitakase leo hii,
Unitakase leo hii,
nifanyike kiumbe kipya,
nifanyike kiumbe kipya,
nifanyike kiumbe kipya,
nikubariki machoni pako leo tena.
nikubalike machoni pako leo tena.
nikubaliki machoni pako.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
Kuanzia leo
nakataa dhambi zote.
nakataa dhambi zote.
nakataa dhambi zote.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
Kuanzia leo
nimekubali kukufuata ewe Yesu.
nimekubali kukufuata ewe Yesu.
Kubali kufuata
Nimekubali kukufuata.
Karibu moyoni mwangu Bwana Yesu.
Karibu moyoni mwangu Bwana Yesu.
Karibu moyoni mwangu.
Karibu moyoni mwangu Bwana Yesu.
Karibu moyoni mwangu Bwana Yesu.
Karibu moyoni mwangu Bwana Yesu.
Karibu moyoni mwangu
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Hebu tumshukuru Mungu pamoja.
Amen. Hebu tumshukuru Mungu pamoja.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Bwana, ninakurudishia sifa na utukufu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Bwana, ninakurudishia sifa na utukufu.
Ninasema asante kwa damu ya Yesu, asante kwa damu ya agano, asante kwa damu ya Yesu, asante kwa msamaha wa dhambi.
Ninasema asante kwa damu ya Yesu, asante kwa damu ya agano, asante kwa damu ya Yesu, asante kwa msamaha wa dhambi.
Leo hii Mungu, ninatubu machoni pako Baba, naomba unitakase Baba.
Leo hii Mungu, ninatubu machoni pako Baba, naomba unitakase Baba.
Ninasema asante kwa mama yule, asante kwa kijana yule, asante kwa binti yule ambaye Mungu umeweza kukutana naye sasa.
Ninasema asante kwa mama yule, asante kwa kijana yule, asante kwa binti yule ambaye Mungu umeweza kukutana naye sasa.
Asante Mungu kwa sababu utakwenda kuwa pamoja naye Baba.
Asante Mungu kwa sababu utakwenda kuwa pamoja naye Baba.
Nami nazungusha ulinzi kwake, nazungusha ulinzi kwake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nami nazungusha ulinzi kwake, nazungusha ulinzi kwake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana ukamfunike kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana ukamfunike kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, kutana naye sasa.
Baba, kutana naye sasa.
Ninakushukuru Bwana, ninakurudishia sifa na utukufu.
Ninakushukuru Bwana, ninakurudishia sifa na utukufu.
Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru.
Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru.
Hebu wote tuseme amen, amen, amen.
Hebu wote tuseme amen, amen, amen.
Tumshangilie Mungu.